Is hope, there is hope for Africa.
Hope for Africa.
Take a look at the cross.
At the cross.
We find hope when all is lost. Look up, my friend.
Tazama juu.
Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa. Fungua fahamu zangu, Bwana, nitende mema tu, nisafishe kwa damu yako, niwe mweupe kabisa. Ongoza mapito yangu, ili nisijejikwaa. Fungua fahamu zangu, Mungu wangu. Fungua fahamu zangu, Bwana, nikutumikie, nijaze Roho wa mbinguni, atawale ndani yangu, nitumie kama chombo katika kazi yako kuu. Fungua fahamu zangu, Mungu wangu. Fungua fahamu zangu, nikungoje kwa imani, urudipo mara ya pili, unipate ni tayari, twende nawe mbinguni juu, pale pasipo maovu. Fungua fahamu zangu, Mungu wangu.
It's another blessed moment. The congregation and our viewer, we want to bring to you a very special man of God, Pastor David Mmbaga.
Ni fursa nyingine sasa ambapo wasikilizaji tuliopo, tulio mbali, tunakuleteni mtu wa Mungu na kuleta uponyaji katika familia zetu. Naomba Mungu amtumie kwa namna yenye nguvu sana. Mchungaji, karibu.
Could we just rise up and have a word of prayer?
Hebu tusimame kwa ajili ya ombi kabla ya mchungaji Mmbaga kuanza.
Father in heaven, we thank you
Mchungaji, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na wema wako.
goodness, all the messages that we have been hearing.
Tunakushukuru kwa ujumbe wote ambao tumekuwa tukiusikiliza tangu mwanzo wa matukio haya.
Moment we want to pray for the speaker.
Wakati huu tunamwombea mnenaji atakayezungumza nasi hivi punde juu ya familia.
This is an institution
Hii ni taasisi,
that is key.
asasi ambayo ni msingi wa jamii yetu yote.
Success of this institution
Mafanikio yote ya asasi hii au taasisi hii ni muhimu sana katika mafanikio yetu, na tunajua jinsi ambavyo mwovu ameingilia katika familia zetu akitutakia yaliyo mabaya.
towards Thank you for the message
Lakini Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya ujumbe unaotuletea, ujumbe ambao
that bring us back our memories back to what really focus
Unarejesha kumbukumbu zetu katika kile ambacho yatupasa tukimakinikie, na tunavyoweza kufanya familia zetu kuwa bora kwa namna zitakavyokutukuza.
and how we can make our families become better. This hour we want to remember all of us who are here
Hivyo muda huu tunapenda kukumbuka na
may have hearts in our hearts.
kuomba utusaidie kusikiliza, na wale ambao tulio katika ndoa tusaidie kuwa na ndoa zilizo imara na familia zilizo na imara zaidi.
Who are married can make help our families stronger. Those who are yet to marry can make something that can help them build their
Wale ambao hawajaoa watakapofikia hatua hiyo wajenge kwa namna itakayokuwa na ndoa na familia zenye maisha mema ya kiroho.
prepare for the speaker to come on board. Lord, we pray for your Holy Spirit to be with guide him,
Hivyo tunaomba mnenaji anapokuja, tunaomba Roho Mtakatifu anene naye na kunena kupitia kwake, na maneno yake yawe na mguso na athari maishani mwetu, kwani tumeomba katika jina la Yesu.
that your words may have effect in our lives as we have prayed.
Amina.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
We thank God for another time.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda mwingine leo, na kabla tujaanza programu yetu leo, nitaje mambo ya kuombea kwa ajili ya rafiki zetu.
And before we begin our program, I would like to mention some prayer requests so that we can pray for our friends. We are receiving a lot of prayer requests, and we cannot mention all of them, but just pick some of them, and the congregation will pray for our friends.
Tunapokea mambo mengi ya kuombea, maombi ya kuombewa. Hatuwezi kuyataja yote, lakini tunayachukua machache, na kusanyiko litaombea marafiki zetu.
I would like to use this method so that we can have a kind of cooperation when it comes to prayer.
Ninapenda nitumie mbinu hii ili kuwe na namna ya kuhusiana katika maombi.
We need each other. No one can stand alone.
Hakuna anayeweza kusimama peke yake, tunahitajiana.
When I was reading this prayer request, especially for family matters,
Nilipokuwa nasoma maombi haya kwa ajili hasa ya mambo ya kifamilia, nimegundua ya kwamba watu wengi wanapitia msongo na sonona kwa sababu ya masuala ya familia.
I've discovered that many people are going through stress and depression because of family issues. And I would like to recommend anyone who is going on through tough times, you may not find a counselor or a person who will listen to you, because listening is an art.
Na ninapendekeza kwa yeyote anayepitia wakati mgumu, unaweza usipate mshauri nasihi au mtu atakaye kusikiliza, kwa sababu kusikiliza ni sanaa.
Not everyone who knows how to listen, but if you don't get anyone counseling you or to listen, we have Jesus.
Sio kila mmoja anajua namna ya kusikiliza, lakini kama humpati yeyote kukushauri kwa namna ya ushauri nasihi, tunaye Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Just find a time,
Pata muda,
close your door,
funga mlango wa chumba chako.
just make a picture of Jesus in front of you.
Hebu weka katika mawazo yako taswira ya Yesu, nawe unene naye.
Talk to him. Tell him everything.
Mwambie kila kitu.
And when you get up out of your knees, believe that God is going to do something.
Nawe utokapo katika magoti yako, amini ya kwamba Mungu atatenda kitu.
Because if you will not do this, and you'll be depending on people to help you,
Kwa sababu kama hutafanya hili, nawe utakuwa ukitumainia watu wakusaidie,
it will be very tough for you.
itakuwa vigumu sana kwako.
But we have Jesus who is there for us always.
Lakini tunaye Yesu ambaye yuko pale kwa ajili yetu siku zote.
One of the prayer requests from someone who says that
Moja ya maombi yaliyowasilishwa kwetu ni ya mtu asemaye hivi: ninahitaji maombi
I need prayer because my parents have been separated for a long time.
kwa sababu wazazi wangu wametengana kwa muda mrefu.
I wish God could unite them again.
Natamani Mungu awaunganishe tena.
Another one says,
Mwingine anasema,
I would like to have a special prayer for my family.
naomba kuwe na maombi maalum kwa ajili ya familia yangu.
In other words, she's not ready to mention the things which she's going through.
Kwa maneno mengine, hayupo tayari kutaja bayana yale mambo kwa undani yanayoyapitia wanayoyapitia.
One's prayer peace between
Moja ni kwamba kuwe na amani kati ya mume wangu na mimi.
my husband needs prayer for,
Huyu mwingine anahitaji maombi kwa ajili, hebu nisome tena, kwa sababu ya ndoa zilizovunjika baada ya miaka 6.
let me read this again, needs prayer for the broken marriage after 6 years. This is tough.
Ndoa iliyovunjika baada ya miaka 6.
Broken marriage after 6 years.
Ndoa ambayo imevunjika baada ya miaka 6.
The other one says, Pastor,
Mwingine anasema, mchungaji, ninahitaji maombi kwa ajili ya familia yangu kuweza kukabiliana na kushinda changamoto.
I just need prayers for my family to overcome challenges. We can stand up and pray for our friends.
Tunaweza kusimama na kuomba kwa ajili ya rafiki zetu kwa dakika chache au sekunde chache, na kisha nitamaliza kwa maombi.
Just silence prayer for a few seconds, and then I will finish. You can pray for them now.
Unaweza kuwaombea sasa.
Dear loving Father,
Baba yetu mpendwa na Mungu,
we are standing before you, our King.
tunasimama mbele zako mfalme wetu.
We are presenting prayer requests from our friends.
Tunawasilisha maombi ambayo yamewasilishwa kutoka marafiki zetu.
We have just mentioned few of them, but there is a lot of prayer requests.
Tumetaja tu machache, lakini yapo maombi ya wengi.
You are our Father.
Wewe ni baba yetu.
Where can we go?
Tunaweza twende wapi?
We don't have Father like you.
Hatuna baba kama wewe.
Everyone who is going through suffering, separation, divorce,
Kila mmoja anayepitia mateso, kutengana na talaka, mateso ya kisaikolojia kwa sababu ya ugomvi kati ya wazazi, haya yote mahitaji tunayaweka mikononi mwako.
psychological torture because of maybe fighting among parents, we bring all of these needs on your hand. May you heal them.
Tafadhali ponya,
May you touch the broken heart.
tafadhali gusa mioyo iliyovunjika, ulete amani kwao, na hebu wajisikie kuwepo kwako, e Baba.
May you bring peace to them. And let them feel. We know sometimes devil is using these things to get doors and to destroy families, but
Tunajua nyakati fulani mwovu anatumia vitu hivi kuleta kufungua milango na kuangamiza familia, lakini wewe ni mponyaji.
and thank you, Father, because you don't only hear what we say, but you read the heart,
Na asante Baba kwa sababu si tu kwamba unasikia tusemacho, lakini unasoma mioyo na lugha ya mioyo, na wewe unaweza kufanya zaidi ya jinsi tulivyoomba, kwani tumeomba katika jina la Yesu.
and you can do more, we pray. In Jesus' name we pray.
Amina.
Last evening, some of our viewers said, Pastor,
Jana jioni baadhi ya watazamaji wetu walisema, mchungaji,
it was as if last evening you was talking more of economic matters than family matters.
jana ilikuwa ni kama ulikuwa unaongelea zaidi juu ya mambo ya kiuchumi zaidi ya mambo ya kifamilia, lakini hakuna familia nzuri inayosimama bila uchumi mzuri.
But there is no family without good economy. Hallelujah.
Haleluya.
Tonight, I would like to present to you a subject.
Jioni ya leo natapenda kuwasilisha kwenu,
Are you looking for the right partner? Remember, I said that when I was beginning this presentation here, I said that God will not choose for you, but God will present to you.
unatafuta mwenzi aliye sahihi. Kumbuka kwamba nilisema nilipokuwa naanza wasilisho hili, Mungu hatakuchagulia, lakini Mungu atakuwasilishia mbele zako.
Are we together? So God will present to you, and then you will make your own choice.
Hivyo Mungu atawasilisha mbele zako, na hivyo hapo ndipo utafanya uchaguzi binafsi.
So don't expect that God will tell you, you must marry this one.
Hivyo usitarajie ya kwamba Mungu atakwambia lazima umuoe huyu. Hapana.
God is not a dictator.
Mungu sio mtawala wa kiimla.
Hallelujah.
Haleluya.
He will present to you, and then he will leave the choice for you.
Atawasilisha mbele zako na halafu ataacha uchaguzi kwako wewe.
You are the one to say, I will choose.
Wewe ndiye ambaye utasema ninamchagua huyu.
Then remember I said this, don't marry someone just because you met the person in the church.
Na kumbuka nilisema hivi ya kwamba usimuoe mtu kwa sababu tu ulikutana naye kanisani.
Remember that?
Je, unakumbuka hilo?
The church is like what?
Kanisani tulisema ni kama nini?
Hospital.
Kama hospitali.
Some persons are not responding to treatment.
Baadhi ya wagonjwa hawatii wala mili yao haitikii tiba kwa wakati.
Yeah, don't forget that.
Hebu usisahau hilo.
Consider the following things.
Tafakari yafuatayo.
Spend enough time to pray for wisdom.
Tumia wakati wa kutosha kuomba kwa ajili ya hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
During courtship or friendship, whatever name you can call them,
Wakati wa kuchumbiana unavyoweza kuuita, nilikwambia ya kwamba wengi wa vijana wetu wapo katika mabadiliko ya kihomoni.
I told you that most of our young men are under hormonal changes or hormonal related changes. So you may think that you are thinking properly, but you are controlled by other hormones.
Hivyo unaweza ukafikiri kwamba unafikiria kwa usahihi, lakini kumbe kuna vichocheo vingine vinavyokudhibiti, vinavyokutawala.
And there's some hormones when they just pump up in your body, the ability of reasoning or reasoning capacity is going down.
Hivyo kuna vichocheo vingine vinachochea ndani yako, mwilini mwako. Hivyo uwezo wako wa kufikiri unashuka.
So you need enough time to see whether you are looking at the things properly.
Hivyo unahitaji muda wa kutosha kuona jinsi ambavyo kama kweli unaangalia mambo kwa namna iliyo sahihi.
Spend enough time to pray for wisdom.
Tumia wakati wa kutosha kuombea hekima.
True wisdom comes from God.
Hekima ya kweli inatoka kwa Mungu.
Hallelujah. The Bible says, but if any of you lack wisdom, you should pray to God, who will give it to you, because God gives generously and graciously to all.
Biblia inasema, lakini je, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima? Basi naombe dua kwa Mungu awapaye wote, kwa sababu Mungu anatoa kwa ukarimu kwa wote.
Spend enough time to pray.
Tumia muda wa kutosha kuomba.
I remember I quoted Ellen White here when she said that if you used to pray 2 times a day, but when it comes to the choice of partner, you have to pray 4 times a day.
Nakumbuka nilimnukuu Mama Ellen White hapa kwamba kama ulikuwa unaomba mara mbili kwa siku, unapofika kwa kutafuta mwenzi wa maisha omba mara nne.
Why do we need wisdom from above?
Kwa nini tunahitaji hekima kutoka mbinguni?
We need God's wisdom.
Tunamhitaji hekima ya Mungu.
Love wisdom like a sister. Hallelujah.
Penda hekima kama dada.
Make insight a beloved member of your family.
Hebu fanya utambuzi au ufahamu kama sehemu ya familia yako.
Let them protect you from an affair with an immoral woman, from listening to the flutter of What?
Hebu na vikulinde dhidi Dhidi ya nini? Katika Mithali 7 fungu la 4 hadi la 7 anasema maana
Huh? They will promise a lot of things.
wataahidi vingi, wataahidi vingi, lakini kama una hekima
But if you have wisdom, you will know that this is not the right one.
utajua ya kwamba huyu sio sahihi.
Number two, religious lifestyle.
Jambo la pili, mtindo wa maisha wa kidini.
Consider this.
Hebu tafakari hili.
As I said previously, you have to pray for wisdom.
Kama nilivyosema wakati uliopita, ombea hekima, na la pili,
And number two, religious lifestyle.
mtindo wa maisha wa kidini.
Sometimes I know it happens, but let me tell you this.
Najua kwamba inatokea, lakini nikwambie hili.
If you are in one family and you have different types of faith within one family,
Ikiwa umo katika familia moja na una aina tofauti anuwai za imani katika nyumba moja, uwezekano mkubwa upo wa kuwachanganya watoto na hawatajua imani ipi waifuate.
there is a great possibility of confusing your children. They will never know which one faith to follow. But if you are believing in one faith, it is very easy for you to lead your children.
Lakini kama unaamini katika imani moja, ni rahisi sana kuongoza vijana wako, watoto wako.
Spiritual harmony in a family is one of the most important key factors to successful marriage.
Hii mafanikio au upatanifu wa kiroho ni jambo ambalo ni muhimu sana katika mafanikio katika familia.
The Bible says in Amos 3:3 NLT, can two people walk together without agreeing on the direction?
Amosi 3:3 inasema hivi: je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja katika mwelekeo mmoja?
When you talk about fasting and prayer, your husband says, no fasting here, you have to eat.
Unapoongea juu ya kuomba na kufunga, mmeo anasema hapa hakuna kufunga, ni kula na kufurahi.
Just imagine you are praying. And you know, most of the times when you are fasting and praying, it is as if the devil wants to confuse you more.
Hebu fikiri ya kwamba unaomba alafu unafunga na kuomba. Na unajua wakati huo, wakati mwingine unapofunga na kuomba ndipo mwovu anaonekana kana kwamba anataka kuchanganya zaidi.
A lot of interruptions will happen.
Kutakuwa na vitu vingi vinaingilia kati na vinakuwa vigumu sana vikitoka katika familia.
And it is even tough when they are coming from the family. But just imagine you have your partner who believes in prayer, who believes in God, and when you are fasting, she or he will take care of you, preparing food, special food for you, preparing right environment for you.
Lakini hebu fikiria, una mwenzi ambaye anaamini katika maombi, anaamini katika Mungu, na unapofunga na kuomba, na huyu anakuja anakujali, anakuandalia chakula maalum, anaandaa mazingira sahihi kwa ajili yako, na watoto wako wanapopiga kelele,
And when your kids are shouting, he's the one to tell them, stay away, your father is praying.
ndiye atakayewaambia watoto wakae mbali kidogo kwamba baba anaomba.
But if you have someone, when they are shouting at you, he says, good, shout even more.
Na mtu ambaye, lakini ukiwa na mtu ambaye watoto wanapopiga kelele anasema ya, pigeni kelele zaidi, sitaki akae katika kuomba hapo muda wote.
I don't want him to pray. There is no tough war like a spiritual warfare.
Hakuna vita ngumu kama vita ya kiroho.
But if you have someone to hold your hand while you are fighting, the battle becomes easier.
Lakini kama yupo mtu wa kukushika mkono unapopambana, pambano linakuwa rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Just think of me, like me now.
Hebu nifikiria mimi kama mimi hapa sasa.
My example. Hallelujah.
Mfano wangu leo.
I am preaching here.
Ninahubiri hapa nyumbani,
Home, my wife is praying for me.
mke wangu ananiombea.
Hallelujah.
Haleluya.
Our firstborn, David Jr.,
Mtoto wetu wa kwanza David Junior
knows how to fast.
anajua namna ya kuomba ninapohubiri.
If I have evangelical campaign, he's studying at the moment.
Ninapokuwa na mkutano wa kiinjilisti, anajifunza wakati yuko shule sasa, lakini ataweka siku moja ya kuniombea.
But he will set one day pray for me. And even teachers will tell Junior, why don't you eat?
Na wote wanafunzi watamwambia, kijana Junior, David Junior, mbona huli?
He will just respond, I don't want to eat because I taught them that when you are fasting, don't show off.
Anajibu na anasema tusitake kula kwa sababu niliwafundisha ya kwamba mkifunga msiwaoneshe, msijivunie hilo jambo kwa watu.
It's a private thing. But it gives me more power when I'm standing here and I know someone is praying for me.
Ni jambo la kibinafsi, lakini nanipa mimi nguvu kwa sababu ninaposimama hapa ninajua mtu ananiombea.
Hallelujah.
Haleluya.
You know,
Unajua
my mother taught me to pray.
mama yangu alinifundisha namna ya kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
And she's watching me right now.
Na hata sasa ananiangalia.
My father taught me to start books.
Baba yangu alinifundisha, baba yangu kusoma vitabu, kusoma vitabu.
You see this combination? So when you see me, I'm quoting a lot of books.
Sasa unaona miunganiko hii.
I just borrowed from my father.
Hivyo unapoona na nukuu vitabu nilichukua kwa baba.
When you see me talking about prayer, I borrowed from my mother.
Ukiona nikisema juu ya maombi naongelea juu ya mama.
Now this combination produced a pastor.
Hivyo huu muunganiko ukazaa mchungaji.
Hallelujah.
Hivyo muungano huu ukazaa mchungaji. Haleluya.
Religious lifestyle in family is one of the most important things to make your marriage work.
Mtindo wa maisha katika familia ni jambo la muhimu, moja la muhimu sana katika kufanya ndoa yako ifanikiwe.
Choose the character.
Chagua tabia.
You remember this?
Je, unakumbuka hili?
I told you behavior may fool you,
Nilikwambia mwenendo waweza kukudanganya, lakini tabia ni jambo la muhimu kuliko vyote.
but character is the most important thing. What kind of person are you looking for?
Ni aina gani ya mtu unayemtafuta?
Myself,
Mimi binafsi
I'm a little bit sanguine,
huwa niko kwa namna ile ya ile mwenendo wa kitabia ambao ni wa sanguine, na kidogo nina ile hali ya choleric, na hivyo
a touch of choleric, so I need partner
nilihitaji mtu
who can fit this combination.
ambaye anakaa vizuri katika muunganiko huu.
You may say, Pastor, what's wrong with you?
Na unaweza kuhoji, unaweza ukauliza kwamba je, wewe ukoje?
I can read books and I can leave all of them on bed.
Ninaweza kusoma vitabu na nikaviacha vyote pale kitandani.
But my wife
Lakini mke wangu
is very smart.
yuko makini.
Hallelujah.
Haleluya!
So when she gets in, she will collect all the books.
Hivyo anapoingia chumbani atakusanya vile vitabu,
And instead of telling me, you should put them there, I'll just see her collecting books when I see and put them at the right place.
na badala ya kusema wewe inapaswa kuwa unaviweka pale, nitamuona akikusanya vitabu. Ninapoona na anaviweka mahali palipo sahihi, hiyo ni ishara
That is the sign that when you finish reading books, put them there.
kwamba unapomaliza kusoma vitabu viweke pale.
Choose the character.
Chagua tabia.
Hallelujah. Remember Proverbs 31 verse 10, the Bible says, a wife of noble character who can find?
Kumbuka Mithali sura ya 10 fungu la 23 anasema kwamba mke mwenye ni Mithali 31:10 inasema mwanamke mwenye tabia njema nani awezaye kumpata?
She is worth far more than rubies. Yes.
Ana thamani zaidi ya madini.
Unfortunately, nowadays people are looking for the outward appearance.
Kwa bahati mbaya watu siku hizi wanatafuta muonekano wa nje.
Remember I told you in Africa, we are looking for number.
Nilikwambieni katika Afrika tunaangalia namba 8. Hiyo
You will never eat number 8.
hutaila hiyo namba 8.
Number 8 will never help you take care of your children.
Namba 8 kamwe haitakusaidia kutunza watoto wako.
A wife of noble character
Mke mwema mwenye tabia njema ni nani awezaye kumwona?
can find. She is worth far more than rubies.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Is a hard worker.
Yeye ni mfanyakazi, anajituma zaidi.
Hallelujah. Strong and industrious.
Anasema katika aya 17 ya kwamba yeye anafungua, anajua thamani ya kila kitu anachokifanya na anafanya kazi katika saa zinazokwenda mpaka usiku wa manane.
She knows the value of everything and works late into the night. Hard worker.
Fanya kazi wa bidii.
What is character?
Tabia ni nini?
Character is the mental and moral qualities distinctive to an individual.
Tabia ni sifa bainishi za kiakili na za kimaadili ambazo ni za mtu.
But what is behavior then? The way in which an animal or person behaves in response to a particular situation or stimulus.
Sasa mwenendo ni nini? Ni namna mtu anavyoenenda anapoitikia katika hali fulani, katika mazingira fulani.
So you may find a person who is dressing well, reading the Bible, but don't forget, many are hunters.
Hivyo unaweza kumwona mtu anavaa vizuri, anasoma Biblia, lakini usisahau wanaume ni wawindaji.
Maybe he's hunting something. Don't forget that.
Pengine usisahau kwamba huenda anawinda, unahitaji muda wa kutosha.
You need enough time. Something that you do often and regularly, sometimes without knowing that you are doing.
Kitu ambacho unafanya bila hiyo ni mwenendo ambao unaweza kufanya kwa namna hii ya kuanza kuonekana kwa watu.
That is behavior. But don't forget this. When you choose the right partner, there is so-called emotional maturity.
Lakini unapochagua mwenzi aliye sahihi, kuna aina ya ukomavu wa kihisia.
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
Along the way, we'll be learning about emotional intelligence, because this is very important than IQ, according to me.
Tutajifunza juu ya ufanisi wa kihisia, kwa sababu hili ni muhimu, ni muhimu.
You may have very good IQ, but if you don't have emotional intelligence,
Kama huna akili ya kihisia, unaweza ukashindwa hata kama una akili nzuri.
it's very hard. So when you choose the right partner, make sure that you consider emotional maturity.
Hivyo unapochagua mwenzi anayefaa, hakika unafikiri juu ya ukomavu wa kihisia.
This is very important. Don't choose someone who will just open up everything before people.
Hili ni la muhimu sana. Usichague tu, usichukue mtu ambaye
You remember, in our African culture or families, we have special language for a particular family.
anafungua kila kitu mbele za watu. Kumbuka katika familia zetu za Kiafrika tuna lugha maalum kwa ajili ya familia maalum.
Let me give you an example.
Hebu nikupe mfano.
Maybe you are sitting with your friends, you are eating, and you have discovered that
Pengine umeketi na rafiki zako, mnakula na umegundua ya kwamba
the food does not have enough salt, or you are taking drink, there is not enough sugar in quote.
chakula hakina chumvi ya kutosha, au unakunywa kinywaji ambacho kilitakiwa kuwekwa sukari lakini hakina sukari ya kutosha.
Sugar is not good for you. And then if you are not emotionally matured,
Na kama hujawa mkomavu kihisia,
you will find that you begin to talk harshly to your wife.
unaanza kunena kwa ukali kwa mkeo.
We have special language for a particular family, like this one.
Lakini tuna lugha maalum kwa familia maalum.
If I see my father just Waking up and walking this way, I know he wants me to get out of the table.
Kama nikimwona baba akiinuka na kutembea alafu anakuna kichwa hivi, najua anataka niondoke kwenye meza.
That is a sign.
Hiyo ni ishara.
And if I see my father just, when we are eating, he will call me David, and I look at him, and then he says, I know something here is wrong.
Nikimwona baba kama tunakula anaita David, nikimtazama alafu anashika, najua kitu fulani hapa hakiko sawa sawa,
I have to wash my mouth.
inabidi nioshe mdomo wangu.
Anyone who is emotionally matured, you will know when your emotions are leading you in a wrong way and you will control your emotions.
Yeyote ambaye amekomaa kihisia, unajua pale utajua pale ambapo hisia zako zinakuendesha isivyostahili na utadhibiti hisia zako.
Hallelujah. Keep your temper under control.
Hebu
It is foolish to harbor a grudge. By the way, just 4 minutes of anger will kill your immune system for 3 weeks.
itawala hisia zako. Mhubiri sura ya 7:9, dakika 4 tu za hasira zitaua ulinzi wako wa mwili kwa majuma 4.
4 minutes. This certain someone should be non-reactive in the sense that they think before they act.
Hii inamaanisha kwa hawa watu wasiwe na namna ya kuitika katika namna ambayo wanafikiri kwamba wanaweza kutenda.
They don't let their instant emotions rule their actions. They're independent and self-assured, which means they are not looking to you to fix or complete them.
Hii haimaanishi kwamba wanaangalia mtu mwingine kwa ajili ya kutawala hisia zao.
The person who is emotionally matured is someone who is non-reactive in the sense that they think before they act.
Mtu ambaye amekomaa kihisia ni mtu ambaye haitikii bila kufikiri. Anafikiri kabla ya kutenda.
They don't let their instant emotions rule their actions.
Hawaruhusu matendo yao ya haraka yatawale badala ya mawazo.
They are independent and self-assured, which means they are not looking to you to fix or complete.
Hivyo hawaangalii mtu mwingine kuwakamilisha wao.
Ready to learn. Choose someone who is ready to learn.
Hebu uwe mtu, chagua mtu aliye tayari kujifunza.
What does it mean?
Hii inamaanisha nini?
Have you ever met someone who knows everything?
Je, umewahi kukutana na mtu ambaye ni kama anajua kila kitu?
Knows everything.
Kila kitu.
When you just begin speaking, he's already there.
Unapoanza tu kuzungumza, yuko pale mbele, ameshatangulia katika kuongea.
When you talk about Nakuru, Naivasha, Nakuru is like this.
Unapoongea Nakuru na Naivasha, kabla hujamaliza sentensi ya kwanza, najua, najua, najua.
Before you finish, oh, I know, I know, I know. Nakuru is very cold. Nakuru.
Na anaanza kuongea kila kitu juu ya Nakuru.
Myself, when I meet such a person, I just keep quiet.
Ninapokutana na mtu wa namna hiyo na nyamaza.
You know, when you keep talking, you just repeat what you know.
Unapoendelea kuzungumza, unarudia kile unachojua.
But when you keep quiet and listen, you get something new.
Lakini unapokaa kimya unapata kitu kipya.
Hallelujah.
Amina.
That is my principle of life.
Hii ni kauli, ni kanuni mzuri ya maisha.
When I meet someone who knows more than me, I keep quiet.
Ninapokuta mtu anayeonekana kujua zaidi yangu, ninanyamaza, ninauliza maswali zaidi.
I don't talk. I ask more questions. But pastor, you are a pastor. Yes, I'm a pastor, but I'm not a lawyer.
Ndio mimi mchungaji, lakini sio mwanasheria.
I'm a pastor, yes, but I'm not a doctor.
Mimi ni mchungaji ndio, lakini sio daktari au tabibu.
So when I see a doctor, when a doctor speaks, I keep quiet.
Hivyo ninapomwona daktari anapozungumza, ninakaa kimya.
I better ask more questions.
Inapasa niulize maswali zaidi.
Even if I know something, I will pretend as if I don't know so that I can improve my knowledge whether I'm right or wrong.
Hata kama najua kitu fulani, nitafanya kama vile sijui, ili nijue, nihakikishe kwamba ukweli nilionao ni sahihi au la.
Hallelujah. It's so beautiful to have a partner who is ready to know.
Ni bora kuwa na mwenzi aliye tayari kujifunza.
I have a lot of books and I buy books.
Nina vitabu vingi na nanunua vitabu.
That's one of my hobbies. When I see a good book, I just buy.
Ni kitu ambacho nikiona kitabu kizuri nanunua.
My iPad is full of books. And when I see something good for my marriage, I just tell my wife, next week we are going out.
iPad yangu imejaa vitabu, na ninapoona kizuri kwa ajili ya ndoa yangu, ninamwambia mke wangu, juma lijalo tunatoka.
When we are there waiting for food, we are reading something.
Tuko pale tunasubiri chakula, tunasoma kitu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
We are reading something.
Tunasoma kitu fulani.
My wife is one of the women who are ready to learn always.
Ni kama kuna jambo la mshukuru Mungu, ni mke wangu yuko tayari kujifunza siku zote, na nakipenda hicho kitu.
And I like that. Hallelujah. No one knows everything.
Hayupo ambaye anajua kila kitu.
You know, sometimes when they introduce me,
Unajua wakati fulani wanaponitambulisha
I let them talk what they want to talk, but there is something I don't feel comfortable when they talk about me, like calling me an expert.
na nawaruhusu wanene kama wanavyotaka. Na hiyo kitu kama kuniita mimi bingwa, kwa nini sipendi hicho?
Why I don't like this? Because I'm learning every day.
Kwa nini? Kwa sababu nipo katika shule najifunza kila siku.
There is something I don't know I have to learn.
Kuna kitu ambacho sijui nahitaji kujua.
Wisdom comes from learning.
Hekima inakuja kutokana na kujifunza.
A fool knows everything.
Mpumbavu anajua kila kitu.
I remember Mwalimu Nyerere was talking about the difference between a fool and a person who is ignorant.
Nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania, alizungumza juu ya tofauti kati ya mpumbavu na mtu ambaye ni mjinga.
Mwalimu Nyerere says, foolishness is like hate.
Alisema Upumbavu ni kama urefu.
We have tall people and short ones.
Tuna warefu, tuna wafupi.
You can't change that.
Huwezi kubadilisha hilo.
A fool is a fool.
Mpumbavu ni mpumbavu.
Always you have to learn.
Lazima ujifunze siku zote.
Homes are built on the foundation of wisdom and understanding.
Nyumba hujengwa katika msingi wa hekima na ufahamu.
Where there is knowledge, the rooms are furnished with value, things.
Pale kulipo na ufahamu, kuna vyumba vinajazwa, vinapikiwa thamani ya vitu vyenye thamani vizuri.
When we read this verse, sometimes we think that the Bible is talking about the house. The Bible is speaking about homes.
Nyumba zinazungumza kuna tofauti.
There is a difference between a house and home.
Biblia inapozungumzia inaweka tofauti kati ya nyumba na familia.
You can have a beautiful house, but very bad home.
Unaweza kuwa na nyumba nzuri lakini unyumba au familia isiyo salama.
Homes are built on the foundation of wisdom and understanding. Where there is knowledge, the rooms are furnished with value things.
Pale ambapo unapaswa kuwa na muunganiko ni msingi wa hekima na ufahamu. Pale palipo na ufahamu, vyumba vinakuwa na thamani ya vitu vyenye uzuri, kama ilivyosema katika Mithali 24 fungu la 3 hadi la 4.
What kind of knowledge the Bible is speaking about? Is the knowledge how to handle marriage. You have to know the way women think and the way men think.
Unajua, inapaswa kujua wanawake wanavyofikiria na wanaume wanavyofikiria.
You have to know how to raise your children. You have to know. You have to dedicate your time to knowledge, to study.
Inapaswa ujue namna ya kukuza watoto. Inapaswa ujue kutenga wakati wako katika kujifunza, katika ufahamu.
This means someone who is willing to think and learn about themselves, who is open to reflecting on the past and evolving in the present.
Hii inamaanisha ya kwamba mtu ambaye yuko tayari kujifunza na kutambua juu yao wenyewe, ambaye yupo wazi tayari kufahamu juu ya kuendelea katika wakati uliopo.
Can you sit down and make your own evaluation?
Hebu keti ujitathmini.
Can you sit down and look at yourself and say, this way I was like this, that is not good, I have to change?
Hebu je, unaweza ukaketi ukajiangalia ukasema, hii njia nilikuwa hivi, sivyo, inapasa nibadilike.
Can you sit down and find a way to change your own behavior?
Je, unaweza ukaketi ukatafuta njia ya kubadilisha mwenendo wako?
Are you comfortable of the way you behave?
Je, umeridhika na namna unavyoenenda?
If you can sit down and criticize yourself, you are a wise person.
Ikiwa unaweza ukaketi na kujikosoa, wewe ni mtu mwenye hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Family history. You have to know this also.
Historia ya kifamilia, hili lazima pia ujue,
Don't ignore this.
usilipuuze hili.
Linda Carroll says, it's important to know how connected a potential partner is to their family members and the quality of these relationships.
Linda Carroll anasema ni muhimu kujua jinsi yule mwenzi ambaye anatarajiwa anaungana vizuri na wanafamilia wake, na hili inafanya sifa iliyo njema katika mahusiano haya.
Okay. Most of character behaviors we face in relationship, when you look at them in deep, you'll discover that they have the root cause in the family issues.
Nyingi kati ya zile tabia tunazokutana nazo katika mienendo, tunagundua kwamba vinatokana na changamoto zilizokuwepo katika familia, namna walivyolelewa, aina ya wanafamilia waliokuwa wakiwazunguka, namna walivyokuwa wanakosoana.
The way they were grown up, kind of family members they were surrounding the particular person, the way they were criticizing each other. You may find a person who is very polite, he's not very polite, but maybe he has been criticized so hard in the family, so they are not ready to open up.
Unakuta mtu ambaye ni mpole lakini sio mpole sana, lakini kwa sababu amekuwa akikosolewa sana kwenye familia, na hivyo hawezi kuwa tayari kufunguka.
When you know that one, you have to consider this and be a very good friend to this person so that he or she can open up.
Ukijua hilo, ni muhimu ukalielewa hili na ukawa rafiki mzuri wa hawa, ili mtu huyo aweze kufunguka.
So you have to know the family background of your partner.
Hivyo inapaswa ujue mazingira usuli ya mwenzi wako.
Past relationship matters.
Maisha na mahusiano ya wakati uliopita ni ya muhimu.
Very few people are ready to talk about their past relationships.
Wachache sana wako tayari kunena juu ya mahusiano ya wakati uliopita.
And most of them will only talk the bad side of their partners, but not theirs.
Wengi watazungumza ubaya wa wenzi wao, lakini sio ubaya wao.
I have never seen a person who says,
Sijaona mtu anayesema nimevunja uhusiano na mtu nilikuwa naye miezi 6 iliyopita, lakini sababu ni kubwa ni mimi.
I just broke with another person 6 months ago, but the reason this breakup is me. No one says that.
Hakuna anayesema hivyo.
Everyone will tell you that person was a very bad one.
Kila mmoja atakwambia yule mtu alikuwa mtu mbaya sana.
I tried my level best to fix him, but he was not ready.
Nilijaribu kadri nilivyoweza kurekebisha, lakini hakuwa tayari.
Very few people will tell you, I am the reason why.
Wachache watakwambia, wachache sana watakwambia mimi ndiye sababu.
I met only one person in my life who admitted before me after divorce.
Nilikutana na mtu mmoja peke yake maishani mwangu ambaye alikiri mbele yangu baada ya talaka, akasema, mchungaji, nitakushukuru kwa sababu baada ya ndoa ulinimwita mke wangu na mimi, ukachukua muda wa kutosha kuzungumza nasi na tuko tayari kuungana tena, lakini lazima nikiri, mimi ndiye sababu ya kutengana.
He said, Pastor, I really appreciate you because after divorce, you called my wife and I, you took enough time to talk to us, and we are ready to reunite again, but I must admit, Pastor, I am the reason for this divorce. I said, you are a gentleman.
Nikasema wewe ni mwanamume, wewe ni muungwana,
If you can admit, especially men,
hasa sisi wanaume.
it's hard for us to admit.
Ni ngumu sana kwetu kukiri.
I told you that
Nilikwambieni ya kwamba
we don't say sorry with our mouth, but we say sorry with our action.
hatusemi samahani kwa vinywa vyetu, lakini kwa vitendo.
When something is wrong, let's I'll not say sorry, but I will buy something for you.
Kitu kikiwa kimeenda sivyo, Sitasema samahani, lakini nitanunua kitu kwa ajili yako, na ninafikiri hiyo imetosha. Mahusiano ya wakati uliopita ni muhimu kugundua na namna ambavyo mahusiano yalivyokuwa, na ishara iliyo bora ni kwamba wanaendelea kutunza baadhi ya marafiki wa wakati uliopita. Linda anasema, je, wanazungumza na kunena juu ya wapenzi wa wakati uliopita? Wanazungumza juu ya wapenzi wa wakati uliopita kwa maneno magumu, kwamba kama kusema alikuwa kichaa, yule alikuwa anajipenda nafsi.
If they do, they will talk bad about you later.
Kama wanafanya hivi, watanena vibaya juu yako baadaye mtakapokuwa mmeshindwana. Uwe mwangalifu.
Remember, you are choosing a person to be by
Kumbuka, unamchagua mtu ambaye atakuwa karibu nawe.
Hallelujah.
Haleluya, upande wako karibu nawe.
By your side. Ellen White says, "Let a young man seek one to stand by his side, who is to bear
Ellen White anasema, hebu kijana atafute mtu ambaye atakuwa karibu naye, ambaye anafaa kuchukua kubebeana nawe baadhi ya mizigo ya maisha, na hivi, mtu ambaye ataweka mvuto ambao utaweka uungwana ndani yako na upendo utakaoridhisha. Najua ya kwamba kwa mawazo ya mwanamume ambaye amepumbazwa na upendo na mawazo ya ndoa, maswali haya yatatupiliwa mbali kana kwamba hayana matokeo yoyote, lakini mambo haya yanapaswa kutafakariwa kwa makini, kwa sababu yana uzito mkubwa katika maisha yako yajayo.
Don't forget this.
Usisahau hili.
And I'm praying for you tonight that may the Holy Spirit help you to seek wisdom from above and take enough time to pray for wisdom and ask God give you courage to say no person who the Holy Spirit will reveal to you that you don't have good future with him or her.
Nami ninakuombea usiku wa leo ya kwamba Roho Mtakatifu akusaidie kupata hekima kutoka juu, na uchukue muda wa kutosha kuombea hekima, ukimwomba na kumsihi Mungu akupatie ujasiri wa kusema la kwa mtu ambaye Roho Mtakatifu atadhihirisha ya kwamba hauwezi kuwa na maisha mazuri yajayo pamoja naye.
I know sometimes we have something like very big connection.
Unajua, wakati mwingine tunaweza kuwa na muunganiko mzuri sana, lakini nakwambia usiku wa leo, lakini inapokuja katika swala la ndoa, ni bora kuvunja wakati wa uchumba kuliko kuvunja ndoa. Bwana nakusaidie kuwa jasiri wa kutoka kama itakugharimu kutoka mapema kabla ya ndoa, na Mungu akusaidie kufunguka macho na kuona mtu aliye sahihi kwa ajili yako. Tafadhali tusimame kwa ombi.
Father,
Baba,
I am praying for young people tonight.
ninaomba kwa ajili ya vijana usiku wa leo.
I'm praying for those who are just somewhere and they don't know which way to go.
Ninaombea wale ambao wako mahali fulani lakini hawajui pa kwenda.
They are connected with a person, but deep within their heart they feel that this person is not for them.
Wameunganika na mtu ambaye, lakini ndani sana ya mioyo yao wanajisikia kabisa kwamba huyu mtu sio kwa ajili yao.
But how can they get out of this? They don't have enough courage to say no.
Wanawezaje kutoka katika uhusiano huu? Hawana ujasiri wa kusema la.
May the Holy Spirit reveal to them the right path to go.
Tafadhali Roho Mtakatifu adhihirishe mbele yao njia sahihi ya kuiendea.
Father, we are praying for those who maybe after deep prayer you have given them wisdom to know the right one.
Tunaomba e Baba kwa ajili ya wale ambao inawezekana baada ya maombi ya kina umewapa hekima ya kujua aliye sahihi.
Father, maintain this friendship to marriage.
Baba, tunaomba hudumishe uhusiano huu katika ndoa.
And when they are there, they will praise your name.
Wakifika hapo wapate kulitukuza jina lako.
I'm praying this in Jesus' name.
Ninaomba haya katika jina la Yesu, amina. Nakushukuruni sana kwa kufuatilia kipindi kizuri cha masuala ya kaya na familia, na ninaamini kabisa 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 kama ambavyo somo la leo limeletwa kwetu, umebarikiwa na Mchungaji David Mmbaga. Tuletee taarifa za kituo chako kupitia namba.